Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene, Afande IGP Simon Sirro, makamishna wote wa Jeshi la Polisi, manaibu kamishna, maafisa waandamizi wote wa Jeshi la Polisi, askari wote, wafiwa na ndugu wa marehemu mlioko hapa, waombolezaji wote na wajumbe wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Gondwe, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, na mimi niungane na wenzangu kutoa pole pia na ndugu wa marehemu wote mlioko hapa, poleni sana. Kwa IGP Simon Sirro, waziri wa mambo ya ndani, kwa kuondokewa na vijana wetu hawa mashujaa na wazalendo wa taifa letu wakati wakitetea nchi yao, usalama wa raia na mali zao. Seme sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tuliguswa sana, sababu wote hawa walikuwa wanatimiza majukumu waliopewa ya kuilinda nchi yao. Afande IGP, kwa uzito ule, jana mimi na wenzangu tulikuja mpaka hapa hospitali, tulikuja mochwari, tuliwaona wote pamoja na mhalifu pia tulimuona. Ni vijana wadogo ambao walikuwa ni tegemeo kwa taifa letu. Hatukuishia hapo, tulienda kuwaona majeruhi wote, mmoja aliyekuwa amelazwa hapa na wengine wanne waliokuwa Muhimbili. Na kwa sababu niliwaona, niseme nimepata matumaini makubwa kwamba watapona. Tumeongea nao kwa kirefu sana, wametueleza kwa kina tukio lilipotokea. Itoshe kusema kwamba tumepoteza mashujaa, askari makini na wapiganaji. La pili, mimi kama mkuu wa mkoa pia nilipata salamu za pole kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa pole, na hata asubuhi leo anaendelea kutoa pole, na anaomba wananchi tuendelee kuwa tulivu katika kipindi hiki, wakati jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikifanya uchunguzi wa kina. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, pia sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumeguswa kwa sababu hawa walikuwa wanatimiza majukumu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Afande IGP, nitakukabidhi rambirambi za mkoa wa Dar es Salaam ambazo utazigawa kwa ndugu wafiwa hawa wanne. Tumetoa ubani wa shilingi milioni 6, na kwa sababu ya utaratibu basi wewe utawagaia ndugu zao. Ni ubani, pole, ndio mila na desturi zetu. Mwisho, niwaombe wananchi wa Dar es Salaam muendelee kuwa tulivu. Serikali tumejipanga kabisa kuona kwamba matukio haya tunaendelea kuyadhibiti, na mtoe ushirikiano. Vyombo vyetu haviwezi kufanya kazi peke yake, kuanzia katika mabalozi wetu, serikali za mitaa, katika kata na mahali popote, ili tuendelee kukabiliana na uhalifu wowote ule. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kusema natoa pole sana sana. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa salamu zako za rambirambi na za pole. Hakika.